Clay. So you're in comedy. Your brother's the comedian. Your mom is funny as fuck. What were your influences? Because you're quite different. Yani ni rahisi sana kukataa kwamba wewe unaweza ukawa ndugu wako.
Eh, ni rahisi sana kukataa.
So kwa sababu it's the same household, the same mama, the same baba. Very different personalities. Unadhani ukifikiria, ukirudi nyuma, hilo pishi ambalo lilikuwa linakuandaa wewe, kulikuwa kuna nini mule ndani?
Ah, unajua ni hizi ndoto, kila mtu ana ndoto yake. Sasa kwenye hizi ndoto ndo pale tunapishana kwenye neno moja tu, ndoto zetu. Yani yale maono ambayo kila mtu anayo ndo tunapopishana. Pale ndo inatokea hadi ugomvi sometime, kwa sababu wewe unaona ni red, mi naona ni yellow. It's just like mwanaume anavyoona colors. Yeye akikwambia this is green, don't even think it is green kweli. Inawezekana hiyo ndo pink, yeye hajui, yeye ndo rangi anayoiona. So this is how familia moja. By the way, this is what makes a good family. A good family ni tuna morals sawa, lakini maono yale ambayo tofauti tofauti ndio yale yanatengeneza zile pieces, missing pieces. Ya huyu tunasema huyu anafanya hichi, ni mzuri wa hichi, huyu sio mzuri wa hichi, kwa sababu tuna compensatiana sisi. So mimi ever since nikiwa mdogo nimekuwa mtu wa kufix vitu. And I love fixing people, things. And Everything.
People or things?
Yani mimi hadi people, I think. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo ile ikanichanganya, kuna nilipokuwa form 2, kuna mtu alinibadilisha kaisha mawazo. So the Clay wa leo na future ni mtu alibadilishwa na mwalimu mmoja hivi. Mamangu alikuwa anatamani sana nikutane na huyo mwalimu. Mimi nipo boarding. Kwa kila sana niambia, Clay, kuna mwalimu nataka umuone. Nikirudi huyo mwalimu labda anakutana na wenyewe shule yao imefunga kwa ameondoka.
Ah, huyo mwalimu alikuwa shule nyingine.
Eh, hii shule nyingine ambayo huyo mwalimu alikuwa ni Mkenya, kwa Lord Baden, kwa shule inaitwa Lord Baden. So nikutana naye akaniuliza yule mwalimu kwamba nimesikia sana story nyingi, mama yako anakuongelea sana. Tell you you're smart, you're doing 1 2 3 4, you play football and all that.
Wakati hizo una ndoto za kuwa football player.
Sasa akaniambia kitu moja hivi, unajua jina lako unamaanisha nini? Nikamwambia najua ni udongo. Akasema hiyo sio maana, hiyo ni definition. Hiyo ni tafsiri. Nimwambia mimi ni udongo wa ufinyanzi. Akasema hiyo sio maana, hiyo ni tafsiri. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa kuanzia leo nitakuuliza kuhusu jina lako, mwambie you can be anything, anyone at any time.
Anything, anyone at any time.
Why? Akasema wewe ni clay.
Oh, because you can be
Akasema clay, every mankind ni clay. Alitengenezwa na kupitia na clay. So wewe unavyoniambia unashindwa kusolve swala la Elisha, sikuelewi kwa sababu wewe umeumbwa na udongo wa Elisha. Ndio wewe. So you can be anything. Kwa hiyo yani akaniambia never limit yourself. Kwa hiyo kutokea siku hiyo nikaenda sasa kwenye faith, sasa nikaanza kusoma na Biblia, natafuta clay. Yani mimi ninachotaka ni kujua clay ikoje. So kadiri muda unavyoenda nikajua clay kutokea enzi hizo perception ikabadilika. Kwa mimi huwa na swali langu, jibu langu moja tu. Ukiniambia 1 2 3 nakwambia don't worry, we will solve it. Hiyo mimi ndo na my belief kwamba don't worry, we will solve it. There's no way you can't solve it. Tuta solve. And that ndio iliyosababisha leo tunapokutana failures, setbacks, success stories, chochote kile. Mimi huwa na kauli yangu moja tu. This is not the only way. We are solving this.